Bwana, tutarajie ndoa za mastaa hawa hapa mwaka huu hapa wa 2022. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Star TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hapo bwana tayari wamevisha na kuvishwa pete zao za uchumba. Hatua hiyo hapa basi inatazamiwa na watu wengi kutoka kwao kwamba ni ndoa, lakini haijajulikana ni lini hasa hili hapa basi inaweza kutokea, kwa kuwa tu kwamba ndo kwanza mwaka unaweza kuanza, lakini pia kuna kitu watu basi wanatarajia kutoka kwao. So tuweze kutarajia ndoa kutoka kwa mwanadada Vanessa Mdee, ambako bwana Septemba 2021 Vanessa Mdee alijaliwa basi kupata mtoto wa kiume na kumpatia jina la Seven, ambako mwaka 2020 ambako ilikuwa ni Disemba ndipo ambapo Vanessa Mdee aliweza kuvalishwa pete ya uchumba na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, ambaye ni msanii wa filamu pamoja na muziki mwenye asili ya Nigeria. Lakini wawili hawa hapa kwa sasa bwana wanaishi wote nchini Marekani, na mtindo wao wa maisha bwana umekuwa maarufu mtandaoni na kuwavutia vijana wengi sana, na ndoa yao bwana inatazamiwa kuwa ni tukio litakalowavuta hisia za watu wengi sana duniani. Ndoa ya pili bwana ni ya mwanadada Nandy. Hivi karibuni bwana Nandy ameweka wazi kwamba anatamani sana ndoa, lakini ukumbuke kwamba tayari basi ameshavishwa pete na mchumba wake, nikimzungumzia basi Billnass toka Aprili 2020 na kutambulishana kwenye familia na vitu kama hivyo hapo. Lakini hatua hii hapo bana mahusiano yao bwana amekuwa akizingirwa sana na tetesi za kila mara za kuachana, lakini baadaye wanaonekana wakiwa pamoja, na wamekuwa basi wakishirikishana katika muziki na tayari basi wameweza kutoa nyimbo tatu ambazo wameweza kuzifanya zote kwa pamoja. Ndoa ya tatu bwana ni ya Darassa. Rapa huyu hapa kutoka Classic Music Group CMG, ambako Agosti 2021 naye aliweza kupiga goti na kuweka pete kwenye kidole cha mpenzi wake wa siku nyingi ambaye tayari ni mzazi mwenzie kwa sasa. Tukio hilo hapo bana lilifanyika wakati Darassa basi akiwa anafanya mazoezi na bendi yake pamoja na msanii Mario, huku basi kukiwa na watu wake wa karibu kama producer Aba ambaye ametengeneza ngoma zake nyingi sana za Darassa. Namba nne bwana ni Jacqueline Wolper. Baada bwana kujaliwa mtoto wa kwanza kufikia Agosti 2021, Wolper pia aliweza kuvishwa pete na mzazi mwenzake, nikimzungumzia basi Rich Mitindo. Wawili hawa hapa basi waliwegi kuaga pamoja na wakaweza kuachana na kila mmoja akawa na maisha yake, lakini baadaye wakarudiana tena. Lakini hilo hapo bwana lilimtoa machozi Wolper. Alisema kwamba hiyo hapo ni kutokana na kwamba amepata zawadi hiyo hapo kutoka kwa mwanaume ambaye amempenda, na kubwa zaidi ni kwamba ambaye ameweza kumzalisha. Lazimika basi kueleza hilo hapo mara baada tu kusakamwa sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram kwa madai kwamba hakukuwa na sababu ya kuweza kulia kutokana kwamba si mara yake ya kwanza kuweza kuvishwa pete na mpenzi wake. So aliweza basi kuweka msawazisho kwamba alikuwa amelia ni kutokana na kitendo cha mwanaume ambaye anampenda sana, lakini mwanaume ambaye ameweza kumzalisha kuweza basi kumvalisha pete ya uchumba na vitu kama hivyo hapo. Harusi ya tano bwana ni mwanadada Rosa Ree. Septemba mwaka jana rapo huyo hapa basi aliweza kuvishwa pete na mpenzi wake ambaye alitambulika kwa jina la King, ambaye basi ameweza basi kumtambulisha miezi ya hivi karibuni mbele basi ya macho ya mashabiki wake. Basi nieleza kwamba urafiki wao ni wa miaka mingi sana toka wanasoma walipokuwa wanasoma sekondari, sema tu waliweza kupotezana kwa kipindi fulani hivi kutokana tu na utafutaji wa maisha, lakini kwa sasa wako pamoja wote. Harusi ya sita bwana ni ya Dogo Janja. Mara baada tu ya Dogo Janja kuachana na alikuwa mke wake, nikamzungumzia basi mwanadada Bongo Movie Irene Uwoya ambaye basi walifunga ndoa Septemba 2017, basi aliamua kubadili mapishi na kutafuta basi mrembo mwingine kutoka nje ya tasnia ya burudani kibongo bongo, ambako kufikia basi Februari 2020 Janjaro basi aliweza kumvisha pete mpenzi wake huyu hapo Queen Lee ambaye ni mjasiriamali, akiwa basi wanakula bata visiwani Zanzibar mbele ya marafiki wao na vitu kama hivyo hapo. Namba saba bwana ni ndoa ya Queen Posh. Mrembo huyu hapa basi maarufu mitandaoni, ambako Julai 2020 basi alisafiri hadi nyumbani kwao Mbeya na mpenzi wake huyu hapo, ambako huko ndipo alipoweza kuvisha pete na tayari basi ameweza kujaliwa kupata mtoto mmoja, ambako Septemba mwaka jana nikizungumzia 2021 zilibuka tetesi za kuachana na mchumba wake huyu hapo, lakini Posh alikanusha na kueleza kwamba mpenzi wake huyu hapo bwana anaishi Dubai na ndio maana basi mara nyingi haonekani wakiwa pamoja, ingawa mara kwa mara mara kadhaa kadhaa hivi upendelea kwenda huko Dubai basi kuweza kumsalimia na kuweza kumuona mpenzi wake huyo hapo.
Namba nane bwana ni harusi ya Stamina. Kufikia bwana Agosti 2021, Stamina kutoka kundi la Rostam aliweza basi kumvisha pete mrembo ambaye basi tayari basi ameweza kujaliwa mtoto mmoja, licha kuweka wazi ni kwamba rapa huyu hapo kwa sasa basi amekuwa na mtindo fulani hivi wa kuweza kufanya siri zaidi katika maisha yake ya mahusiano. Tukumbuke kwamba Stamina pia aliwahi kuaga kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, aliweza kuoa lakini ndoa yake basi haikudumu hata mwaka mmoja, ikawa basi imeweza kuvunjika. Ni jambo ambalo alielezea sana kwa uchungu na pia katika wimbo wake wa Usiwaze ambako aliutoa Januari 9 mwaka 2020, na ulikuwa gumzo sana kutokana tu na maudhui yake hayo hapo ambayo aliweza kuweka katika ngoma hiyo hapo ya Asiwaze. So ni hayo hapo basi ndio tumeweza kukuletea kwa siku hii ya leo kwamba basi tuweze kutarajia ndoa za mastaa ambao nimeweza kukutajia siku hii hapa ya leo ambao tunaweza kuzitarajia mwaka huu hapa wa 2022 kutokana tuna wote kwa pamoja wameweza kuvishana pete, wameweza kutambulishana, lakini pia kuna baadhi wameweza basi kuzaliana, ni kuzungumzia basi kuweza kuwa na watoto na vitu kama hivyo. Tunakwambia bwana, hii hapa ni Star TV, don't forget to like, comment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine, bye bye.